Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Aidan Seif Gulamali atafuatana na Mheshimiwa Cosato Chumi, Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga ajiandae.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii kwa siku ya leo niweze kuchangia katika taarifa iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya bunge letu. Kwanza binafsi nipende kupongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo imekuwa ikiendeleza kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, pongezi hizi haziendi bure. Mama Samia ameonyesha kweli ni mama jasiri, mama shupavu, jemedari, mama hangaya, mama kweli kweli. Kama kuna watu walikuwa wakidhani labda wanamjaribu, mama hajaribiwi. Na hili limedhihirika Mheshimiwa Mwenyekiti katika miaka yake miwili aliyofanya kazi. Sisi kama wabunge ni mashahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kuwa na miradi mikubwa kama taifa. Tuna mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa SGR, lakini pia kuna miradi ya ununuzi wa ndege na viwanja vya ndege, tuna ujenzi wa REA. Vyote hivi amevikuta na amevipokea vikiwa katika asilimia ya chini. Lakini mama huyu jasiri, shupavu, amesimama imara na kuonyesha dunia au kuonyesha Watanzania kwamba wakina mama wanaweza, kwamba wakina mama wanaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa la Mwalimu Nyerere wakati analichukua mheshimiwa, anachukua nchi Mheshimiwa Rais, bwawa hili lilikuwa limefikia asilimia 42 toka ujenzi wake uanze. Lakini leo hii tunazungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa hili limeshafikia asilimia 83. Manake kuna zaidi ya nusu kazi imeshafanyika. Lakini hata ujazo wa maji yanayohitajika pale inatakiwa maji mita 164. Mpaka leo tunazungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ujazo wa maji mita 134. Maana yake kama hali ikienda nzuri ya hali ya hewa na mvua ikaja, tuna hakika mita 29 zilizobakia tunaweza tukazipata na tukaanza majaribio ya umeme kutokana na bwawa lile la Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere. Na bwawa hili linaenda kuongeza umeme kwenye gridi ya taifa kuwa na umeme megawati 2115. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambazo ameendeleza kuzifanya, ambazo kwa watu wengine walidhani kwamba bwawa lile lisingeweza kufika mwisho, lakini tunampongeza na kumtia moyo Mheshimiwa Rais kwamba aendelee kufanya kazi. Lakini lingine ambalo kubwa ameendelea kulifanya Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa reli. Tumeweza kuona ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam Morogoro umeshafikia asilimia 97. Ujenzi wa reli ya Morogoro kuja Makutopora umeshafikia asilimia 92. Ni kazi nzuri na ni kazi kubwa na ni kazi za kupongezwa. Na hizi kazi zimefikia asilimia hizi, fedha zimelipwa. Maana yake kazi zinazofuata zitakapokuwa zinaletwa certificate tunaweza kumalizia fedha zingine, lakini kwa hizi kazi zinazofanyika hatudaiwi. Lakini nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kazi za ujenzi wa treni ya reli kutoka Makutopora kwenda Tabora asilimia 4 tayari. Lakini tumeona ujenzi wa treni ya umeme kutoka Mwanza kuja Isaka umeshafikia asilimia 25, kwamba kazi inaendelea na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais aendelee kufanya kazi. Lingine ambalo ameendelea kuendelea kulifanya Mheshimiwa Rais ni ununuzi wa ndege na ujenzi wa viwanja vya ndege. Mheshimiwa, hivi karibuni tutapokea ndege zingine 5 ikiwemo moja kubwa ya kubeba mizigo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Sisi kama wabunge tunaendelea kumuunga mkono na kumtia moyo kwamba aendelee kuchapa kazi. Mama anaupiga mwingi kweli kweli. Kama kwa sisi wapenzi wa mpira tunasema mama anaupiga kama Mayele vile. Anaupiga kama Mayele vile. Maana yake sasa hivi Mayele ni maarufu duniani, ni maarufu Afrika kwa sababu ya jinsi anavyoweza kutupia magoli. Ndivyo mama anavyoweza kufanya kazi nzuri kwa taifa letu. Tunampongeza sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya.
Lakini tusiishie hapo, ameweza kutupa fedha nyingi za barabara.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mabula. Muda umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda umeisha. Haya, asante.
Mheshimiwa, muda umenipa dakika 5 bado.
Asante sana. Umeisha Mheshimiwa.
Asante.